Tambueni ya kwamba anna kulla wahidin minna lahu ajalun musamma, ya kwamba kila umoja kati yetu hapa ana wakati wake ambao aliopangiwa wa kuishi duniani, pia na ana wakati wake aliopangiwa wa mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, mwenye akili ni mwenye kutumia wakati wake, kwa kuwa hajui ni wakati gani utamalizika wakati wake, ai maisha yake. Kwa hiyo mwenye akili, mandana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule aliyeiandalia nafsi yake na akawa mwenye kutenda yatakayekuja kumfaa huko baada ya kufa kwake. Walajiz, na mtu ambaye ni mpumbavu ni yule ambaye aliyeacha kutenda aliyokuwa mazuri wakati akiwa na uhai, akiwa na wakati, kisha akawa na matumaini ya kwamba atakuwa mwenye kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa yenye kuonja umauti, hakuna ataishi milele. Kila umoja miongoni mwetu atafariki, na kila umoja miongoni mwetu ana wakati ambao kapangiwa kuishi duniani. Kwa hiyo mwenye akili ajitahidi kutumia wakati wake, kwa kuwa sote tumekwisha tambua kwamba tutafariki. Vijana wanafariki, watoto wanafariki, watu wazima wanafariki. Kwa hiyo tizama, je, kitu gani ambacho umekitanguliza kwa ajili ya nafsi yako kitakachokuja kukufaa baada ya kufa kwako? Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametuzindua na kusema kwamba wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi ya binadamu haijui kipi itakachokichuma siku hiyo ya kesho. Yaani binadamu saa hii uko hapa, haujui leo uko na afya, lakini haujui kesho, je, utakuwa na hiyo afya? Leo una mali, haujui kesho, je, utakuwa na mali hiyo? Leo una wakati, haujui je, hiyo kesho utakuwa na wakati? Kwa hiyo binadamu ajitahidi kutumia wakati wake uliopo kwa yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akawa ameendelea anasema ya kwamba wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi yoyote ile haijui wapi itakapofia. Leo uko hapa msikitini, lakini unajua je, baada ya kutoka hapa msikitini utafika nyumbani? Leo saa hii uko hapa, lakini haujui je, kesho utakuwa hapa? Ni wangapi ambao tulikuwa nao, lakini kwa sasa hatuko pamoja nao. Kwa hiyo nafsi haijui wapi itakapofia. Unaweza ukawa umetoka hapa umeenda hivyo ukawa umefia huko njiani. Unaweza ukawa umetoka hapa umeenda nyumbani ukawa umefia nyumbani. Kwa hiyo binadamu na mauti uko karibu zaidi. Kwa hiyo ni mtu kujitahidi kuweza kuutumia uhai wake kwa yale anayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya wakati haujamwondokea.